Ni wasaa mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu. Nakumbuka mpenzi mtazamaji, tunazungumzia kitabu cha Waefeso na leo tutajikita katika kitabu cha Waefeso sura ya pili. Mada kuu tutakayokuwa tukizungumza ni jinsi Mungu anavyotuokoa. Nimeambatana na watu kadhaa ambao tutazungumzia kwa undani sura hii ya pili. Upande wangu wa kulia tuko na huyu ni mkurugenzi msaidizi wa uchapaji kanda ya Mtwara, anaitwa Matthew Masaka. Pia nimeongozana na Rafael Magambo. Upande wangu wa kushoto niko na huyu ni mzee wa kanisa anaitwa Charles Makongo. Naam, kama tulivyotambulisha mada ya leo, tuna fungu ambalo ni kiongozi katika sura ya Waefeso sura ya pili mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Efeso sura ya pili mstari wa 4 na 5 anasema neno la Mungu limeandikwa kama ifuatavyo: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Naam, hilo ndio fungu kiongozi katika juma hili. Pengine mzee Masaka, una lipi la kuzungumzia tunapolianza somo hili la leo?
Katika sehemu hii ya utangulizi, mada hii nimeipenda sana. Na anasema jinsi Mungu alivyotuokoa. Sio anavyotuokoa, alivyotuokoa. Na kwenye lile fungu la kiongozi, fungu linalotuongoza katika somo hili, linazungumza wazi jinsi ambavyo Mungu ametuokoa. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Yaani kupitia rehema ya Mungu na kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, akatuokoa. Kilichomuongoza Mungu kutuokoa ni namna ambavyo ametupenda na rehema zake ni nyingi kwetu. Kwa hiyo katika mada hii tutajikita kuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo Mungu alivyotuokoa kwa undani kabisa, tukiona namna ambavyo Paulo anavyofunua kwa sura ya pili, namna ambavyo anaelezea kuhusu wokovu wetu katika maisha yetu na namna ambavyo ametusaidia kufahamu wokovu na kuishi kulingana na jinsi Mungu anavyotuletea katika maisha yetu ya kiroho.
Bwana Charles Makongo, utakuwa na jambo kuzungumza katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Nimevutiwa sana na ile picha ambayo msanii naona amejaribu kutuchorea ili kutupatia kielelezo kizuri. Ukiitizama ile picha inaonyesha kuna mtu ambaye ameshikwa mkono, ishara kwamba kama ambavyo kichwa cha somo kinazungumza kwamba jinsi ambavyo Mungu anavyotuokoa, jinsi ambavyo Mungu anashughulika na wokovu wa mwanadamu. Kulingana na hii picha tunaweza tukajifunza mambo kadhaa. Kushikwa mkono ni ishara ya kwamba huyu anayeshikwa hawezi, kwa anahitaji msaada. Kama ambavyo wakati fulani hata tunapokuwa barabarani, mtoto ambaye hawezi kuvuka barabarani anapaswa ashikwe mkono. Ni nini tunachojifunza? Ni kwamba tulipoanguka katika dhambi hatukuwa na uwezo wa kujiokoa. Ni Mungu yeye mwenyewe kwa upendo wake akatushika mkono na kutuokoa ili tuweze kurejea katika asili ambayo ni ya utakatifu. Asante ndugu mwenyekiti.
Rafael Magambo, wewe una mtazamo gani katika hili?
Asante. Ninafurahishwa pia na habari za uokoaji, na mara nyingi taarifa zinapokuja za uokoaji kila mmoja nafikiri zinamfurahisha. Lakini sasa tunatazama huu wokovu ambao tunaupata kutoka katika wimbi la anguko la dhambi na kuokolewa. Na Paulo sasa anasisitiza kile ambacho Mungu anatamani uwe ni wajibu wa kila mtu. Baada ya kuokolewa, kuna nafasi sasa ya kutazama na wenzetu wapo katika hali gani na kuchukua hatua ya kuwaokoa pia.
Okay, nashukuru. Inamaanisha nini kuwa wafu katika dhambi?
Asante ndugu mwenyekiti. Paulo amejikita sana kuzungumza kwamba Waefeso kabla ya kumjua Kristo walikuwa wafu. Kuna aina mbili za wafu. Kuna wafu kama ambavyo tulivyozoea kwamba mtu anafariki, ambapo kunakuwa kuna hali ya utengano kati ya mwili na pumzi ambayo Mwenyezi Mungu alimpulizia huyu mwanadamu. Lakini wafu wanaozungumzwa hapa sio wafu wa kibiolojia kama ambavyo tulivyozoea, Bali wafu wanaozungumzwa hapa ni ile hali ya kufa kiroho, au ni ile hali ya mwanadamu kutengana na Mungu ambaye ni chanzo cha uzima. Kwa ile hali ya mwanadamu kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kutokuwa na mahusiano mazuri kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha uzima.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huyu anahesabika kwamba ni mfu. Kwa ili aweze kuwa ni hai, ni lazima akubali kumpokea tena Yesu Kristo, kama ambavyo Paulo anajaribu kusisitiza katika somo letu la siku ya leo.
Asante sana. Tunahesabika kwamba sasa tumefufuliwa na tunatarajia kupaa na kutukuzwa pamoja na Kristo katika ufalme wake. Na ninapotazama tunamuona Paulo anaposisitiza katika hii sura ya pili fungu la 4, anaanza na lile neno lakini. Lakini maana yake baada ya kusimulia majonzi na maisha ambayo waliyapitia watu wa Efeso na zile pitapita zote, anaposimulia na zile tabu na changamoto, anakuja kusema lakini. Lakini inafuta zile zote na kuleta sasa tumaini jingine jipya ambalo ndilo tunaliona katika huo mstari wa 4. Ni nukuu tu kidogo, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema anakuja sasa kutoa nafasi ya kuwafufua watu.
Ni mwendelezo wa kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, tukijikita zaidi katika kitabu cha Waefeso sura ya pili.
Napenda nielezee kuhusiana na namna ambavyo tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kuna kisa ambacho kinanivutia kinachoelezea binti mdogo wa miezi michache ambaye alikuwa akicheza katika nyumba ya shangazi yake, na kwa bahati mbaya akaanguka kwenye shimo refu lenye urefu wa futi zaidi ya 20. Na kinachovutia pale ni kwamba juhudi zilifanyika ili kumsaidia mtoto aweze kuwa hai. Alikaa mle ndani kwenye shimo karibu siku tatu nzima, lakini juhudi zilifanyika kupeleka hewa safi ili kuwezesha aendelee kuishi mle, lakini namna ya kumsaidia ili kutoka katika ile shimo ambayo alikuwa amezama katika ile shimo. Kisa hiki kinatufundisha ya kwamba wokovu wetu si kwa juhudi zetu. Wokovu wetu ni kwa neema ya Mungu. Neema ni nini? Neema ni upendo wa Mungu ambao hatukustahili. Tulistahili kupotea maana tumetenda dhambi. Lakini pia tena neema ya Kristo ambayo imetustahilisha sasa kupata wokovu, ndipo tunapata kuokolewa. Na Efeso anazungumzia wazi Paulo kwenye Efeso sura ya 2 aya 8 hadi ile aya ya 10 kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani ni mkono wa mwanadamu wa kupokelea ile neema ya Kristo inapatia wokovu. Na imani hii pia ni karama ya Mungu ambayo tunapatiwa na Mungu mwenyewe ili tupokee neema kwa njia ya wokovu. Inamaanisha kwamba neema inapotolewa na Mungu ili tuokoe, tunapokea ule wokovu kwa njia ya imani, ambapo pia imani hii ni karama ambayo inatolewa na Mungu kwa ajili yetu.
Naam, tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu. Kwa upande mwingine, Bwana Charles Makongo, tunaendelea kujifunza jinsi Mungu anavyotuokoa. Una lipi la kuzungumza?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Binafsi nimeguswa sana na ile sehemu ya utangulizi juu ya kisa ambacho mzungumzaji wa kwanza Mzee Masaka alikuwa amekigusia.
Naam.
Kwenye kile kisa binafsi nimejifunza mambo mengi kuhusiana na yule mtoto Jessica ambaye inaonyesha alidumbukia kwenye shimo. Nilichokiona pale, Jessica anasimama akiwakilisha ishara ya sayari dunia ambayo ilianguka katika dhambi.
Naam.
Wakati sayari dunia imeanguka katika dhambi, inaonyesha kwamba kwenye kisa hiki cha Jessica kulikuwa kuna watazamaji. Hawa watazamaji wanaangalia ni nini kinachoendelea juu ya huyu mtoto.
Naam.
Na tunaona kwamba tunapojifunza maandiko matakatifu katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Petro anatuambia kwamba malaika wanatizama kwa hali ya kushangaza sana juu ya wokovu wa mwanadamu. Kwa maneno mengine ni kwamba wale watazamaji wanasimama badala ya sayari nyingine ambazo hazikuanguka katika dhambi, lakini wanawakilisha malaika jinsi ambavyo wanavyotizama hatua na mchakato wa wokovu wa mwanadamu.
Naam.
Lakini ni nini kingine nilichojifunza? Ni kwamba yule Jessica jinsi ambavyo alivyotolewa kwenye shimo ni ishara jinsi gani ambavyo Mungu anatutoa katika dhambi. Na hivyo tulipodumbukia kwenye shimo la dhambi, Mungu akaona hapana, hawawezi wakabaki kwenye hili shimo. Akaamua kumtuma nani? Yesu Kristo, akatutoa.
Asante sana. Tunapolitafakari somo hili vizuri, tunamuona Yesu Kristo anakuja kuhuisha maisha yetu ya dhambi na kuwa tuliokombolewa sasa. Na ndilo kusudio sasa la kifo cha Yesu. Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Na unapopata nafasi kama hiyo ya kujua kweli hizi na zikakusaidia, nipende kumtia moyo mtazamaji kwamba ni jukumu lake kushirikiana na Yesu katika kuokoa hizo roho zingine. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja aliyeokolewa kujihusisha.
Ya, ningetamani sasa michango ile ya mwisho kabisa. Bwana Charles Makongo.
Asante sana. Tunapoelekea mwisho, ndugu mwenyekiti, kuna mambo ambayo binafsi natamani tushirikiane kwa pamoja. Paulo anasema kwamba licha kwamba hawa Waefeso walikuwa wafu, walipokuwa wafu Mungu akafanyeje? Akawafufua. Ni nini tunachojifunza? Tunauishwa vipi sasa kutoka kwenye dhambi? Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 6 anasema hamfahamu kwamba wale wote ambao waliobatizwa katika Kristo Yesu yaani kwamba wale wote ambao waliobatizwa katika Kristo Yesu, yani wanachukua ile ishara ya kufanyaje?
Ya mauti, ya kufufuka
Ya kufa na kufanyaje?
Kufufuka.
Na kufufuliwa.
pamoja naye.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunapobatizwa tunazika ule utu wetu wa kale wa tabia mbaya, ubinafsi, wivu, tamaa mbaya na wizi. Tunapobatizwa tunauacha, halafu tunafufuliwa pamoja na Kristo. Kama ambavyo Kristo alipokufa, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, halafu alipofufuliwa akafufuliwa katika hali ya ushindi. Kwa hiyo nasi tunaweza tukaungana na Kristo kwa njia ya ubatizo. Lakini anasema tunafanyaje? Tunapaa.
Ndiyo.
Ni hali ya ushindi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Kristo alipokufa na alipofufuka akapaa, ishara ya ushindi. Kwa hiyo nasi tunapobatizwa tunazika utu wa kale, tunafufuliwa kwa kuishi maisha matakatifu, ambapo tunakuwa washindi pamoja na Kristo, tunaketi katika kiti cha enzi.
Amen.
Naam. Mzee Masaka.
Katika mada hii ya kuhusiana na wokovu, wokovu umefunuliwa bure na Mwenyezi Mungu kwa watu wote, haijalishi ukoje. Changamoto kubwa inapokuja ni namna wanadamu tunavyopokea wokovu. Wokovu tunaopokea jambo umefunuliwa bure kwetu kwa njia ya neema, tunaupokea kwa njia ya imani. Wengi wanaookolewa kwa neema Kristo ni wale ambao wanakubali, wanaamini. Maana neno la Mungu lipo wazi kwamba kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa unapoamini unaokolewa, usipoamini unapotea. Nitoe wito wa pekee kwa nyinyi watazamaji wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kwamba tumwamini Mungu, tumwamini Yesu ambaye amefunua wokovu mkubwa kwetu. Kwa njia ya imani tunapokea wokovu na kuokolewa na kuwa mikononi mwa Mungu tukiwa salama kabisa, na Mungu atubariki.
Naam, ndivyo tunavyokamilisha vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kitabu cha Waefeso. Hivyo usikose kuendelea kutufuatilia jinsi ambavyo tunakuwa tukijadili na tukijikita katika maandiko matakatifu, kitabu cha Waefeso. Bwana